Wachambuzi yani hawafanyi tathmini ya season, hawafanyi kuwa mimi naona
Mm. Mm.
mitandao ya Ulaya kama hivi imeisha, eh. Unaona watu wanafanya hiyo analysis labda sijui timu fulani ilikuwa hivi, ilikuwa hapa, where to improve, watu wanachambua labda yani hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Unajua sometimes mimi nagundua hata kwenye mpira huu, ndio maana viongozi tunasikia sana redio, sio sana magazeti, kwa sababu football ni mchezo wa opinion.
Mm. Mm.
Unaweza kusikia mtu anatoa maoni, lakini huko hamnaga. Yani kwa nini watu hawamfanyi mwanangu?
Mi nafikiri
Yani kwa mfano nyinyi hapo Wasafi siku mkadedicate yani show nzima kipindi cha masaa 3 mkadedicate kwamba sasa bwana leo tunafanya review au wiki nzima tunafanya review labda ya NBC Premier League fanya labda kila siku timu mbili mbili au siku timu tatu tatu, ilikuwaje na nini na where to improve.
mm. Mm. Au wiki timu zote 10 na Nafikiri leo tulianza.
Leo mmeanza eh?
Leo tulianza.
Okay, safi sana.
Yes, nafikiri ni kweli ni muhimu kufanya review. Unajua watu wanapenda kusikiliza, alafu kwa bahati mbaya sio mashabiki wote wanaangalia mechi zote. Kwa hata ukifanya review hivi, yani kuna mtu aweza akajua, ah, kumbe Tabora walikuwa hivi, kumbe Dodoma walikuwa hivi, kwa sababu wachache sana wanaoangalia hizo games.
Yeah.
Yaani mtu eti akae aangalie mechi eti ya Tabora na Dodoma, aise, yani huyo awechizi mpira kweli kweli ndo ataangalia.
Sahihi, sahihi. Sahihi, sahihi kabisa.
Baada ya kufanyia review ya timu kama hizo, mtu anakuwa anajua, ah, kumbe wao walishuka daraja kwa sababu ya hivi, hawa walikuwa hivi.
Sahihi. Sahihi mwanangu. Basi
Ni muhimu sana. Nafikiri it's a good idea, ni muhimu kweli aise.
kama nini mnaweza mkaona kama mmeanza leo basi fresh.
Mm, ni muhimu.
Leo sio ni Wasafi leo sio ni wapi? Na mchambuzi sio ni leo sio ni mwana mtandaoni.
Mm, mm.
Mchambuzi mmoja kaandika kwamba nani sijui bwana. Nyie mna mchambuzi mpya sasa hivi hapo.
Yeah, Hatim.
Anaitwa Hatimu eh.
Eh,
Somebody huyo Hatimu ni mmoja alikuwa anachambua leo kuhusu Yanga. Sikia yaani nimeona Instagram sikufuatilia show nimeona Instagram.
eh, mm,
Ndio anachambua kwamba Gamondi sio na nini. Nikajuta, yani nikasema at least ningeshare na nyie. Unajua sometimes hizi takwimu za bongo kupatikana ngumu.
mm. We.
Mimi one of the thing ambao tumeifanya hapa yani Yanga tumetunza sana takwimu sana.
Mm.
Yaani nikatamani kama mlikuwa mnafanya leo, mimi ningeshare na nyie takwimu zote, mashindano yote.
Yeah, ni muhimu
Mashindano yote, takwimu zote watu wange yani
takwimu changamoto sana hapa nchini sana, yani sana sana aise. Kwa sababu hata watu kwa sababu hata watu ambao
sisi msimu ujao tunaanzisha kitengo cha data cha statistics.
iko muhimu.
Yaani engineer anaanzisha kitengo maalum cha statistics
Iko muhimu
ambacho kinakuwa kazi yake ni kukusanya
kwa sababu ujue hata hao akina Anwar hao akina nani hao kupata takwimu nao sometimes wanapata tabu. Nafikiri kuna jamaa fulani hivi, kuna kampuni moja wanaitwa Live Ball, wanajitahidi sana lakini bado yani nao bado pia kuna changamoto.
live ball ya. Mimi wa live ball nawafuatilia. Of course walishai kunichekia wakati fulani kwa Azam kwa ajili ya kufanya nao kazi.
Mm. Mm.
Mimi na wanavyo nyinyi mnaipendaga wewe. Wanavyokusanya takwimu zao mimi ndio inaninyima mashaka. Kwa sababu gani George? Huwezi kutumia TV kukusanyia takwimu za pasi. Ndio realistic kwa sababu kuna mechi Azam wanaonyesha mechi na kamera tatu.
Yeah, we we
Kuna mechi na kamera tano, ile kamera nane, kamera saba, sio 11.
yeah.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo usahihi wa pasi utakapopata kwenye mechi ya kamera 11 ni tofauti na kwenye mechi ya kamera tatu.
Tofauti.
Number one.
Mm.
Number two, mechi iko unaifanyia tathmini kwenye TV, kwenye pass haina uhalisia. Wewe mara ngapi umeangalia mpira George kwenye replay? Replay inaonyeshwa, ikija kurudi mpira unaendelea.
Yeah, maana yake kuna pasi ushazimisi tayari.
Kuna pasi ushazimiss. Yaani replay inafanyika, ukija kurudi mechi basi hata kuna mechi nyingine replay inaisha, watu wanachambuliwa wafunga goli kamba.
Mechi ya kamba.
Kwa wale jamaa wale wanajitahidi, lakini yani sio reliable source.
Yeah, sasa Nafikiri labda akitokea yani kampuni yani ambayo itawekeza kweli na kusema inakusanya takwimu, sema sijui labda wanaangalia labda inakuwa haina mashiko, I don't know kwao, yani sijui watu wanaangalia nini, maana ujue kila kitu business watu wanaangalia.
Nikwambie kitu, umeona kwa mfano Ulaya makampuni yote ya betting haya, George, yanafanya kazi na makampuni ya takwimu yote haya babu unayaona, yaani makampuni ya takwimu sasa hivi, kwa mfano hapa Tanzania tuna kampuni ya SportPesa, unaelewa vizuri. Angalia opportunity, fursa watu wengi hawajaionaga. Mimi kipindi hicho nilikuwa naifikiria kweli yani. Kwa mfano kuna SportPesa, si kuna MBet yao, kuna Parimatch, wako wengi hapa kampuni za beti.
Yeah.
Opportunity nyingine ambayo sisi tungeweza kuitumia watu wa mpira ni kutengeneza vitengo vya takwimu kwa mpira wa loko. Kama tunasema sasa hivi Tanzania mpira wa loko unafuatiliwa kuliko mpira wa Ulaya, maanake ibidi tuangalie opportunity zipo nyingi humo ndani.
Yeah, true. Yeah.
Sasa hivi Mtanzania anaweza akabeti mechi ya Tabora na KMC by names, yani by names.
True kabisa.
KMC kuna Awesu, wewe si kuna Waziri Junior akabeti, lakini kumbe tungeweza kuform hapa company za statistics alafu tukaifanyia ligi yetu tu, wakafanya kazi na watu wa betting.
Akabeti eh.
Yani mnapiga hela yenu vizuri vizuri kabisa. Sisi tuliendaga pia tumeendaga South Africa, kuna kampuni tukutana nao mmoja alikuwa anaangalia angalia opportunity, watu wanakusanya takwimu hizi. Yaani kuna software fulani tu ambayo wewe hiyo software inauza kama milioni 23 tu hivi, yenyewe hiyo ina capture kila kitu. Unaelewa bwana? Yaani ni kamera moja hivi inafungwa juu kwenye stadium, kwenye ile upana wa uwanja. Kwa hiyo yenyewe ile unakuwa yes, mechi ikiisha inakuwa inakupa takwimu za kila kitu.
Du.
Unajua sisi shekhe hapa Yanga kidogo, sio vitu vingine tu hatuviongeagi nje, lakini kuna hatua tunapiga sisi shekhe kubwa.
Eh.
Huu sio utani baba.
Eh.
Yaani wallahi huyu jamaa tuliomwajiri huyu video analyst wetu kutoka South Africa. Huyu jamaa ni vile tu sio mtu wa kujitumua tumua. Lakini huyu jamaa unajua alivyofanya ile World Cup ya South Africa ya timu ya wanawake, alichota vitu vingi mno kwenye level ile. Kwa hiyo ana vitu vingi ndio akaenda kutuonyesha hiyo software. Babu, yani mechi ikichezwa hivi imeisha ndani ya masaa 24, masaa 24 zana ilikuwa inakupa takwimu za mechi, mpasi, mchezaji mmoja mmoja, tachi zake, kila kitu zina kaunti babu. Yaani una track tunaandika pale Maxim pia inakuletea Maxim pia pasi alizopiga, shots on target, shot off target, na dakika ya ngapi, na clip yake unaiona imekuwa eh?
Kilomita hizo cover uwanjani.
Kila kitu babu, na kilomita zake ni hizi, dakika ya ngapi na ya ngapi alipiga mashuti yaliyolenga lango. Umeelewa bwana? Zinakupa. Kwa hiyo kwenye ile dashboard yako, kwa mfano ukiandika shot on target inakuletea pale na una preview kibox kidogo, inakupeleka kwenye hiyo shot alopiga, unaiona.
Kwa mfano unajua nini? Unajua kwa mfano nini? Kuna takwimu fulani hivi mimi nazipenda sana na nafikiri sijui labda Tanzania tu ndo tumechelewa, lakini kwa wenzetu wana hizo takwimu. Sijui, nafikiri video analyst wenu watakuwa nazo. I'm not so sure, ila watakuwa nazo. Kuna takwimu fulani zinaitwa pass per defensive action, PPDA, yaani kwamba unamruhusu mpinzani apige pasi ngapi kabla wewe hujafanya kitendo cha ulinzi.
Sawa.
Kwa hiyo anapopiga pasi chache kabla wewe hujafanya kitendo cha ulinzi, maanake wewe unajua kuzuia vizuri. Akipiga pasi nyingi kabla wewe hujafanya kitendo cha ulinzi, maanake wewe kwenye kuzuia mbovu. So nazipenda sana zile kwa sababu kuna namna yani katika kuelezea timu hii timu inazuiaje ikiwa haina mpira. Zile takwimu ni nzuri sana za passes per defensive action.
Yeah.
Kwa hiyo zinakuambia kabisa bwana, kama Yanga mpinzani anaweza akapiga pasi sita tu, Yanga tayari wameshafanya kitendo cha ulinzi, labda tackling, labda nini, labda pressing ama nini. Kwa hiyo inakuonyesha kumbe wa jamaa kwenye kuzuia wako active sana. Kuna timu nyingine pengine inaruhusu pasi nyingi sana kabla hawajafanya kitendo cha ulinzi. Sasa si zile takwimu kuzipata haiwezekani, nani atakayefanya unless hiyo software anayesema mtu wenu ni kueleza.
Ni kuwekeza babu, yani kwa mfano mimi nikwambie George. Nani? Umesikia George? Ni kuwekeza tu. Yaani kwa mfano paka vijana labda watano wakafomu hiyo kitu, hawezi kupata investment labda sio milioni 25. Watu wako wa kuwekeza, unanunua hiyo software, mnaanzisha kampuni ya takwimu ambayo mnakuwa nayo nyie. Kwa mfano hizi kampuni za betting labda haziwezi kubeti mechi zote, lakini unaweza ukafanya nao hizi kazi. Lakini pia George, hapo umezungumza kitu kingine, ni opportunity nyingine babu hiyo. Mimi nitakwambia kwa mfano sasa hivi umeona Yanga na Simba wamehire analyst wa kutoka nje.
Yeah.
Simba labda wana yule Mzimbabwe, Yanga wamemchukua kutoka South Africa. Umeelewa? Timu za ligi kuu zipo 16. Umeelewa babu? Kwa hiyo hapo unaona labda Azam sijai kujua kama wana video analyst, sijai kusikiaga, sijai kuonaga, sina uhakika.
Yeah.
Basi tutoe hizo top 3. Kuna timu nyingine pale kumi na ngapi, kumi na ngapi, sijui 13.
Yeah.
Sasa hivi huu utitiri wa wachambuzi ambao tupo kwenye mpira, ingekuwa ni platform nyingine hiyo babu.
Yeah, true. Kabisa.
Platform nyingine ya kwenda pale, yani kuliko mtu kakaa kwenye redio katukalala na mashabiki kuchambua kwenye unajiongeza ba unaenda timu kama hii sijui Kagera sijui wapi, unaenda pale,
Yeah. Ambia mimi na analyze mechi zenu.
mi naweza kuanalyze. Yo, hata kama unafanya kazi kwenye redio hivi hivi unachukua hiyo kama experience.
Yeah.
Yani haiwezekani George, yani kwenye mpira sisi makocha wa Tanzania wanaonekana hawafai, wachezaji hawafai, hadi maanalyst jamani, haiwezekani
Yani haiwezekani aisee. Kuna sehemu tu, yani kuna sehemu kuna kitu fulani hatujaamua kufanya kwa makusudi kabisa.
Kabisa. Akasema bana, hii nayo kuna opportunity fulani. Sasa wenzetu ni teknolojia babu. Yani mimi nakwambia kama ingepatikana vijana hip hop wana invest, unakamata teknolojia kama hizo.
Kila kitu kile kipo computerized, ndugu yangu. Ukifanya hivi manual,
Manyo sio kweli babu, mimi nakwambia manyo sio kweli.
wewe kama huko, yani watu washaama.
Mi kuna siku naangalia mechi pale kwa Mkapa na Anuari, yuko very focused anaandika pale, nikawa nawaza hivi, kwa mfano huyu mtu akamuita huyu, umeona
Anuari geuka,
eh, akigeuka tayari mpira umemwacha, umeelewa?
akigeuka tu kitu kimepita.
Mpira umemwacha. Na sasa kwa mfano hata mazingira anaokaa uwanjani pale sio rafiki, ilibidi akae kwenye boksi kule kule juu, ameconcentrate na game eh, lakini hapa anakaa kwenye stendi ya mashabiki, ghafla mtu goli, mtu karushiwa maji kopo, kataka kukwepa, kwa hiyo takwimu zile zinakuwa hamna.
Sio rafiki, hauoni wote.
Lakini mimi nikwambie George, mpira sasa hivi unapokwenda kaka, ni takwimu tu, yani ni analyst, watu wanafanya sana tathmini baba, na miongoni mwa ajira ambayo Tanzania hatujaiona kama ni fursa ni hiyo.
Yeah. Na nafikiri tena kwenye hiyo takwimu, unajua takwimu imekuwa pana sana saizi. Unajua kwa kawaida tu ukisema takwimu mtu anawaza goli, assist basi, lakini takwimu ni pana mno mno. Yani ukitaka kumpa kwa mfano kocha kitu, ukiacha tu yani goals, assist, okay, labda okay, unaweza ukaanza Max, labda Nzengeli anapiga key passes ngapi per game, labda sprint zake ziko vipi, labda anaweza akacover ground labda kwa last 15 meters ama 20 meters kwa intensity ya namna gani, kwa sababu kuna wachezaji wengine wanaweza akacover eneo kubwa sana split second, kuna mwingine labda anatakiwa take time. Je, sasa unaweza ukamaximize vipi huyu mtu kitu anachokifanya? Na kweli ujue kila kitu takwimu, na issue ni kwamba takwimu imekuwa pana mno, na upana wake ndio unahitaji technology sasa, kwa sababu hivi
Sasa mimi nikupe mfano, nikupe faida ya takwimu na kuibia sasa siri hapa. Umeona si mechi yetu ya juzi ya fainali tuliocheza na Azam, sisi michezo yote ya ligi miwili, mchezaji ambaye alikuwa anatusumbua ni wawili, alikuwa anatusumbua Kipre Junior na Jibril Sila, walikuwa wanatusumbua juzi. No, kama tujaondoa kwenda Zanzibar, nikamkuta yule analyst wetu yule amekaa na katakata vipande, nikaa nafanya naye discussion. Ndio juzi naye akanijua mimi ni mnyama kweli kweli, tukawa nafanya discussion pale. Babu, yule mtu alikwenda deep, kwa sababu unajua kwenye mpira George, wanasemaga hivi, huwezi kumdhibiti mtu mwenye mbio kaka.
Yeah, kabisa,
Yaani hata Paulo Maldini akishakutana na winga mwenye mbio leo atamsumbua kwa sababu ya mbio.
mbio hazina ufundi.
Yaani mbio ni silaha ya kwanza ambayo huwezi kuimechi labda uwe na mbio.
Labda uwe na mbio nayo
Akishaweka mara itakuza mbio atakudhibiti. Kwa hiyo yule Kipre strength yake ya mbio na dribbling inasumbua sana.
ya
Sasa yule bwana akaja na solution kaka ya kuangalia source ya hilo tatizo, sio kuliangalia tatizo, source ya tatizo.
chanzo.
Pale Azam kuna watu hao wawili wapuuzi kweli kweli babu, yule mtoto Pascal Msindo na yule mtoto anaitwa Yaya Zaidi.
Yeah.
Babu, ukiwa unaangalia mpira hivi kishabiki, wale watu waoni na uoni impact yao.
Waone. Yeah.
Yaani ukija pale unamuona Fei, Unamwona Jibril Sila, unamwona Kipre. Fei anafunga, Sila anakimbia, Kipre anakimbia na assist. Ila foundation ya hatari ya Azam ipo kwa Yaya Zaidi na ule mtoto Pascal Msindo. Alafu anaongezeka sasa hivi yule center back wao, sio Fuente, sio Fuente yule.
Yeah.
Pumbavu anajua sana mpira yule. Hao babu, mwangalia Azam, tukaangalia Azam akiwa anacheza, yule mtoto Pascal Msindo yule. Babu anaweza akaishape timu midfield akashangaa wamejaa, anaweza kuistretch timu akaja kushoto ghafla akatanua uwanja, ndio anamtengenezea space yule Jibril Sila kupita.
True.
Bwana yule ya Zaidi anaweza timu inafanya build up akashuka chini kama mtu ambaye hajui mpira.
Yeah.
Kumbuka mechi na Simba Mwanza, Simba walienda kwa press ya Azam, ya Zaidi alipotani babu, pasi kwa Msindo.
Kwa Msindo ya kitu.
Msindo ni
Yeah.
fullback wa kushoto babu, nielewe sijui.
Yeah.
Ya Zaidi amekwenda kufanya build up. Kwa hiyo Azam wanafanya build up, beki wa kushoto hayupo tayari, kashaondoka. Ya Zaidi alipotani tu pasi ya kwanza kwa Pascal Msindo, fullback ya kushoto inakuwa pasi na namba 6 inashambulia.
Niliona katika mechi ya hata katika mechi ya fainali ya juzi upande wa Pascal Msindo pia kulikuwa na Sopu, walikuwa wanafanya kama counter movement.
Stop we.
Sopu akitop dipa, Msindo anakwenda. Kwa hiyo matokeo yake yao inabidi amfuate Sopu, akimfuata Sopu Msindo kasha overlap pass, anaondoka.
Sasa stop we. Babu Azam hajakuwa nafasi ya pili kwa bahati mbaya babu. Yaani timu yao babu ukija kuiangalia hivi unaweza kujua wavunja kuni babu wakiwa wanacheza hivi.
Anacheza hii.
Wewe unashangaa tu timu mbona kama inakuja tu alafu wako wengi. Sisi juzi babu tumewapangia wale mfumo. Hivyo walipata on target ngapi Azam kwenye ile mechi? Watu jua hawajaigundua hichi kitu. Finali.
Ya ise piga ujue kabisa no.
Sijui mimi kama Azam hakupiga. Ni finali ile kaka.
Ni moja tu, ni moja tu.
Wapata moja eh? Babu tulitengeneza yani
Nakumbuka moja nafikiri first half moja tu.
ilikuwa first half eh? Ni finali babu, sisi Azam wamefunga magoli mengi, wana watu wenye mbio, wana create nafasi, lakini walipata on target moja sio mbili babu. Tuliweza kuwadhibiti kwenye source yao ya matatizo. Ndio maana yule kocha kila sababu alikuwa akifanya anaingiza mabeki kwa sababu haelewi. Yaani Azam babu, strength yao ipo nyuma, mbele wanamalizia tu. Wewe ukija sasa ukiangalia ukiona ukabembele ukamwacha ule zaidi mimi nakwambia kaka, kama kuna mchezaji ameimprove season hii, yaani kama kuna awali inatolewa mchezaji ambaye kaimprove ni yule ya Zaidi, yule babu
Ya, na mimi nafikiri kocha kazi sana. Unajua ya mconvert ujue kutoka namba 10 mpaka ya holding midfielder ujue.
mpaka old midfielder. Sasa hiyo sasa shule George, hiyo makocha kama sisi tuliosoma soma ndo tunajua hiyo. Unajua mchezaji kama ngoja nikwambie, ya Zaidi hana nguvu ya kukaa kwenye msitu wa watu wengi. Kwa mpira wa sasa hivi namba 10 ukimweka katikati ya namba 4, 5, namba 6, mtu ambaye ni playmaker tu hawezi kucheza.
Ya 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 kabisa.
Sasa yule Dabu akamtoa akamleta hapa pa ambako pako wazi, atumie akili yake.
Uwanja
Sasa hapo kipindi hicho anacheza yupo yule sasa hivi siani alikuwa anacheza yule Bajana na Akaminko, alafu ya Zaidi anakuwa chini yao hapo. Kwa hao wawili kazi yao ni kupress, alafu kichwa ni yule.
Yule ya.
Babu.
Mimi nimeona alichokifanya ujue kwa Msindo na Lusajo. Ni nadra sana saizi kumwona Msindo na Lusajo wanafanya overlappings. Mara nyingi wanafanya underlappings, wanaingia ndani hivi, alafu wanawachukua winga wa timu pinzani wanaenda nao ndani ili kucreate pembeni kule 1v1.
Yeah.
Sila na Sopu wanapata 1v1. Na kabla nafikiri kabla sakata la Dube, Kipe Nesi alikuwa pembeni na Sila pembeni, ile ndio ilikuwa hatari ile, kwa sababu wale walikuwa wanapata 1v1 kibao. Nafikiri kabla tujaenda kwenye AFCON, bwana, baada ya AFCON au kabla ya AFCON, ndio maana Azam walikuwa wanapiga watu 3-3 5-5 3-3 5-5. Ya wale wanaume wawili pembeni wale walikuwa wanapata 1v1 nyingi sana kwa sababu ya Lusajo na Msindo.
Mimi nataka nikwambie kitu.
Move
Mtu yoyote ambaye kamtoa Dube pale Azam ndo kawanyima ubingwa Azam.
kabisa.
Hiyo ni takwimu ya kitaalamu kabisa kaka. Azam vile walivyo, alafu angempata striker kama Dube, striker ambaye anaweza kulinki timu, ana mbio,
Anafunga.
anafunga. Ah, babu.
Kwa sababu mi naona kama of course nani anafanya vizuri kwenye ile position yake mpya Kipre, ila nafikiri kama kuna kitu fulani ananyimwa, yaani kama angekuwa bado anaendelea kutokea pembeni. Ah, my goodness.
Wachezaji kama Kipre wenye speed wanatakiwa wacheze na mazingira kama ulivyosema, wawe na yani kocha utengeneze 1v1.
Yeah. 1v1.
Na yule Kipre sio finisher mzuri, sio finisher mzuri.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo anapenda kushambulia eneo, yani 1v1 akija apate central striker ambaye anaweza kulinki naye, Pap, anaweka hapa, ngoma inaweka kambani.
Yeah.
Hiyo hatari babu.
Yaani kwa sababu ana speed, dribbling yake jinsi ilivyo, alafu kuna muda kama vile unahisi umemshika hivi, kumbe ndo huyo kaporonyoka kaondoka, kama umeporonyoka kaondoka.
Eh,
Ah, wala timu nzuri sana yule Fuentes yule kaja kuimprove sana ile backline.
kunyoka. Sahi. Mimi nakwambia msimu ulivyoanza tu, mimi niliangalia timu hizi nikawaambiaga watu mshindani wa Yanga msimu huu ni Azam. Kawaangalia akasema hawa ni washindani, kwa sababu kwanza msimu walijenga timu nzuri from the beginning, lakini pia kipindi pametokea kidogo purukushani hivi, uongozi ukawa upande wa kocha. That was a message kwa wachezaji kwamba sasa hivi mkimess up, sisi tupo na kocha.
Yeah. Yeah.
Kitendo kile cha kumweka kocha juu ya wachezaji, maanake pale kawaida wachezaji wetu wa Kiafrika mambo yakishaanza vile wachezaji wanataka kumwangushia lawama kocha. Kwa management ilivyokuja kuonyesha kwamba tunaamini project ya kocha, tupo naye
Yeah, coach.
pale unapeleka message kwa wachezaji, inabidi mfollow sasa kinachotakiwa.
Ah, sasa we mchezaji wa Azam ukishakosa pale kama ndo unaondoka pale, siji labda uwe top top kweli kweli, vinginevyo kutoka pale Tanzania unaenda wapi sasa? Ndo Coast huko. Kwa ni lazima ubehave, yani ucheze pale, yani lazima uendane na kocha anachokihitaji.
Yeah.
Na hata hivi usajili wanaofanya mi nafikiri yani kwa jinsi ilivyo hata kwa msimu ujao nafikiri ni timu ambayo inaweza ikawa imeingia kwenye akili zenu, ni kwamba nyie wapi muimprove zaidi.
Sisi tena
Ah, kwani nyie mtu nataka kuimprove au
huyu ashindaye na Simba kaka, sisi tunashindana na Mamelodi saa hizi kaka, leo tumwanze na
anasema kwamba kwenye issue ya kuimprove, unajua kwa mfano mmeshuti alama ambazo katika timu 16 hakuna ambaye aliwahi kushuti zile alama.
Pointi 80 kaka. Kwa hiyo sasa yani sisi
Na msimu uliopita mlishinda mechi 25, msimu huu mmeshinda mechi.
tupo kama kwa hiyo mwakani mwezi 27, yaani sisi tupo kama Man City kaka. Wewe ukitaka kuchukua ubingwa tafuta kwanza, yaani ujue hii ni simple mathematics. Ukitaka kuchukua ubingwa
Unajua kwenye radio unajua mimi niliwaambiaje? Niliwaambia kwamba Yanga ni kama tayari wameshaweka ile benchmark ya idadi ya mechi za kushinda. Yaani kianzio lazima ziwe mechi 25.
25.
Hicho ndo kianzio. Baada ya hapo ndo utaamua wewe upige 26, 27, 28, kwa sababu msimu uliopita walipiga mechi 25. Kabla mjashinda mechi yenu ile nyingine mlikuwa mmepiga mechi tena 25. Kwa hiyo nikasema mmeona kabla ya Tanzania Prison mlikuwa pia mmepiga mechi 25. Mko mmeona wamerudia pale pale na wamekuwa mabingwa tena kwa kushinda mechi zile zile tena 25. Kwa maana yake wakipata sare dhidi ya Tanzania Prison inakuwa ndo kama msimu uliopita, twin kabisa. Wakishinda maana yake wameenda hatua moja juu.
Maana
Kwa benchmark ni 25 games. Kwa hiyo yoyote anayetaka kutoa ubingwa ni next season, benchmark kwanza ni 25 games.
25 games.
Shinda unaangalia mechi kufuata.
Yaani hicho kitu ukawaambia watu kabisa. Sio mtu unadanganya watu nitachukua ubingwa. Timu yako mechi 25 haiwezi kushinda. Unachukua ubingwa gani? Sisi target msimu ujao pointi 28 kaka. Pointi unaweka pale target tumechukua pointi 80, si ndio mwaka huu? Mwakani tuchukue ubingwa na pointi 85 au pointi 80 na ngapi? 84, 85. Tupoteze mechi mbili labda unasema.
Yeah.
Yaani hiyo ni target ambayo inabidi uziwekee nguvu kuzifikia.
Yeah.
Sasa mtu anakaa anawaza ubingwa unaishia pointi 60. Wewe waza Confederation, ucheze Confederation huko wapi huko? Wewe kwanza ubingwa pointi ngapi?
Ila
Sisi sote.
humble opinion yangu, nafikiri kwenye kikosi chenu Sema ni ngumu ujue. Nilikuwa namwambia Ahmed Abdalla, nilikuwa namwambia kwamba kupata a defensive midfielder, natural defensive midfielder ni kazi rahisi, lakini kupata a defensive midfielder ambaye ni a playmaker tena, maana ya Aucho hiyo, kila la heri, not easy. Na ndo nafikiri ni eneo ambalo hii mi naamini, sijui kama Gamondi na nani wote wamediscuss, lakini naamini ni eneo ambalo ni non negotiable, yani mchezaji wa kusema huyu sasa tunamhitaji, kwa sababu Aucho hawezi kucheza milele. Kumpata tu yani mkata umeme tu hivi utawapata kibao, lakini je, anaweza akapasi, anaweza akaiunganisha timu ulinzi na kiungo? Sababu unajua mashabiki wengi ujue Yanga wanamwangalia Pacome, Azizi, sijui Max, sijui nini, wale wote ili wacheze vizuri ni yule Aucho, pasi zake, ground pass, ting ting, na kupata na ile ya mchezaji saizi barani Afrika, yani mpaka saizi mi namwangalia pengine labda mchezaji mmoja ya Jabran, na kupata wachezaji sasa ndo shughuli inayokuja kwao, ni value yake kubwa kubwa mno. Two players, nyinyi kuna wachezaji wenu wawili ndugu yangu, mashabiki fulani wa Yanga walikuwa wananiambia, mwanangu, sasa ujue unatoa sana kodi zetu, ungekuwa tu unanyamaza. Ila naamini kuna wachezaji wawili wa Yanga, Diarra pamoja na Aucho. Stop wale wawili kucheza vizuri, unaweza kidogo kaa na waueni, na kustop wale sasa ndo shughuli nzito sasa. Na ndio maana naamini sasa hivi sokoni, fanya mnavyoweza kufanya kumpata mtu ambaye atamfanya Aucho kwamba sasa kuna mechi inabidi pia anapumzika kwa mechi au anacheza mtu mwingine ambaye mwenye the same quality na ile, it's so difficult. So kupata tu defensive midfielder unampata kokote tu, ila sasa acombine vyote, anaweza kuzuia na anaweza akaigundisha timu kwa pamoja.
Sasa mimi nikwambie kitu George, cha ukweli kabisa. Kitu kimoja ambacho watu wengi sana wanashindwa kuki acknowledge, yani public, tena kwa nguvu kabisa, ni uwezo wa engineer kujua mpira.
Yeah.
Unajua, yes, watu wengi public engineer wanamuona kama ni mtu mwenye hekima, ana busara, ana akili, lakini haujawahi kufanyika football analysis watu wakaona ana IQ yule jamaa kwenye football. Duniani kote nakubaliana, watu wanaweza wakafanya transfer na transfer ikafeli. Even Perez ashafanyaga deal zikafeli Madrid. It happened.
Kweli, eh.
Yani Perez ashafanyaga deal zikafeli Madrid. Man City yenyewe yule Pep Guardiola mtaalamu anaweza akachungulia mtu na akaja pale akashindwa kudeliver. Wewe kipindi engineer anamfuata Djigui Diarra Stade Malien huko Mali kaka. Sio kama Diarra alikuwa acheze, Diarra anafuatwa na engineer ameshacheza CHAN baba. Umeelewa? Kacheza CHAN, mashindano ambayo watu wengi Afrika wanayaunderrate CHAN. Mashindano ya wachezaji wa ndani. Unaelewa? Watu wengi wanayaunderrate. Lakini ya mashindano ndio engineer alikwenda akayafanyia tathmini, akatoka nayo pale, akaondoka na Diarra. Umeelewa? Sasa hiyo ni mtu ambaye unajua ana IQ kweli. Na mimi nitakupa siri moja. Diarra alipokuja Tanzania mara ya kwanza, Diarra huyu Djigui Diarra huyu. Hey, hii nakupa kodi leo kaka. Kuna mtu mmoja alitumwa akampokee Diarra airport. Diarra anakuja uwanjani. Huyo mtu alitumwa akampokee Diarra, akafika uwanjani akamfuata engineer. E bana, huyu ndio kipa ameenda kuleta. E bana, hapa huyu hawezi kuwa kipa wa Yanga. Umeelewa?
Yeah.
Yaani watu walijaji kwa siku kiungo chake na nini wakaona. Sasa angalia Ogas kwenye dunia ambayo watu wengi wanaamini goalkeeper futi 7 na nguu 10 sijui uwe na mwili mkubwa na nini.
Huko
Engineer alienda kuangalia timu yangu nataka ichezaje from the goalkeeping hapo. Timu yangu wewe timu yako nataka ichezeje, una goalkeeper ambaye hawezi kucheza na mguu, ni mzuri kwenye kukecha, alafu nataka timu yako icheze, haiwezi ikacheza.
Tash. Haiwezi, haiwezi.
Nakupa ishu nyingine, wachezaji hao kwa mfano of course Azizi ambaye alionekana alivyokuja na ASEC hapo, lakini muangalie mchezaji kama Max.
Yeah.
Max ipo Kongo hapo, na hii ndo safari yake ya kwanza kutoka Kongo amekuja ya Tanzania. Nobody alikuwa na hata na attention. Wewe ni Max yuko pale na Mazembe wako pale pale, hawakuwahi kuwa na interest ya Max. Imagine. Sasa kama mtu ambaye anajua mpira, akajua timu yangu inavyocheza, na akaweza kuspot. Hiyo mimi nitakwambia kwa miaka mimi nilokaa na engineer, hiyo ndo quality ambayo yuko nayo viongozi wengine hawana. Unajua, unaweza kuwa na rais wa timu kwenye level ya kufanya maamuzi, alafu akawa hajui football, anategemea watu wa chini kwenye kumwambia maamuzi ya football. Unashaona tofauti ilipo, eh? Inaweza kama unafanya decision, ndo top decision maker wa club, lakini haujui aina gani ya decision uzifanye.
Fanya.
Unaona vizuri? Kwa hiyo inabidi uombe maoni kwa watu, lakini ukiwa unafanya decision na wewe unajua unachokifanya in terms of football kwamba hichi kitu kiko hivi, hichi kitu kiko hivi, decision yako labda hata kama unafeli ni 20% kwenye 80 unazofanikiwa.
Unajua. Yeah.
Sasa katika kwa mimi nakwambia ni quality ambayo engineer amewazidi watu wengi ni hiyo knowledge ya football ambayo watu wengi wao haimention. Watu wengi wakiwaambia engineer, muelezee engineer, watakwambia ni kiongozi smart, ana uongozi mzuri, sijui yuko hivi, lakini one of the quality ambayo jamaa yuko nayo babu ni kwenye kufanya analysis ya football. Mimi nakwambia George, utaona documentary ya mwaka huu ikija kutoka beginning of the season, tulikuwa tunaanza msimu mwaka huu, tulikuwa tunaanza msimu, mimi engineer aliniita ofisini, tumekaa. Mimi si mchambuzi, mimi kutoka Azam, mchambuzi, watu wa mchambuzi najua sana mpira, unaelewa? Engineer aliniita wapi, tumekaa, akafanya anafanya George, ni kweli nakwambia, na ushahidi tutakuonyesha kwenye documentary. Akawa anafanya analysis ya timu zote, anafanya analysis ya Simba, anafanya analysis ya Azam, anafanya analysis ya KMC, timu zote babu, usajili walioingiza, strength mimi nakumbuka aliniambia sana kwambia kuhusu Simba, aliniambia kama kuna saini Simba wameifanya ambayo inaweza kuwalipa ni yule Aubin Kramo.
Yeah.
Mungu jalia jamaa ndo akawa wa kwanza kupata pancha, sisi tukasema alhamdulillah, tukamshukuru Mungu. Yaani katika analysis ambayo aliifanya, wamesajili hapa na hapa, hapa atakuwa pana strength hii, na yupo open hapa, watakuwa na strength hapa, atakuwa ni weakness yao hapa, itakuwa hivi hapa. Wewe George umekaa kwenye mpira, nitajie kiongozi ambaye akadedicate muda wake, yaani kufanya tathmini ya timu na akakiri hawa jamaa atakuwa na strength hapa. Mimi nakwambia day one aliniambia hawa Azam wamesajili vizuri. Day one msimu hata hujaanza, hata Azam amecheza mechi moja, kaambia hawa wamesajili vizuri, akanitajia, umeona huyu yupo hivi, huyu atawasaidia hapa, huyu ataingia hapa, ataingia hapa, kutoka mwanzo wa msimu, yani hata mechi moja bado. Hicho kitu watu wengi hujue hawajawahi kumwangalia engineer kwa jicho hilo. Watu wakimchambua engineer wanamchambua kwenye level ya utawala, administration, lakini kwenye level ya football babu, huyu jamaa ni level ya juu mno. Mimi nakuapia kwa Mwenyezi Mungu, nimefanya kazi miaka hii miwili, ni level ya juu mno kwenye kujua mpira, kuchambua mpira, akajua iko hivi, iko hivi, huyu atafanya hivi, atafanya hivi. Ndio maana nimedeclare wachezaji, unaweza ukasa even Florentino Perez anaweza akasajili mchezaji akafeli, even Pep Guardiola ashachukua wachezaji pale Man City sijui wapi akawasajili wakaja wakafeli, lakini anakuonyesha kwamba project yangu nayokwenda nayo iko hapa, iko hapa, inakwendaje.
Yeah. Ali, kwa mfano engineer ni wachezaji maanake kuna kuwa na watu ambao wako dedicated ndani ya Yanga ambao wako nchi zingine wanamwambia kuna wachezaji, au tu mna connection na agency tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinamiliki wachezaji wazuri.
Kwanza engineer babu sio usajili wa kutumiwa clip. Hii nikwambie, sio kiongozi wa kutumiwa clip. Engineer akifanya research yake, anafanya research yake, mchezaji labda yuko Burkina Faso, yule jamaa anaweza akapotea Dar es Salaam siku 3 au siku 4, siku 5, ukasikia yuko Burkina Faso, nobody anajua. Akaenda akadedicate mechi zake hizi mbili, akamwangalia mechi, jamaa anacheza home, mechi anacheza away, akakusanya opinion za pale from kuanzia mashabiki, kuanzia wachambuzi, kuanzia waandishi, unaelewa sijui.
Ndio.
Kwa hiyo akitoka pale anakwambia bwana, hapa hamna mchezaji huyu, ni hype tu ya muda mfupi. Kwa hiyo ni jamaa kwenye level yake ya football, uelewa wa mpira ni top. Mimi nimefanya kazi.
Si ndio anasema yani taarifa anakuwa anaipata ni kwa nani yani exact?
Sasa taarifa napata kwa nani? Nikwambia hapa itakuwa shida, wataiba.
Na sitaki yani utaje labda majina au nini. Yaani nasema tu labda kuna kuwa na agency za watu bwana, kuna mchezaji huku au labda kuna waandishi sehemu wanamwambia, au labda nyinyi mna maskauti wenu.
Hiyo siwezi kukwambia kaka, kwa sababu nikikwambia hiyo ndio channel inafungua ya watu kupata vitu eh.
Watu wanavyofanya.
Lakini mimi nataka nikueleze yani namna ambavyo jamaa anajua mpira, yani anajua mpira, yani anajua mpira kwamba hapa tunakwenda hivi, tunafanya hivi, fanya ataingia hivi. Anajua mpira katika level hiyo ya kuchambua mpira, anaujua kweli, sio utani.
Kwa hiyo maana yake saa hizi nyinyi mshaanza yani mchakato ya usajili.
Sisi sasa nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi hawakijui. Sisi huwa tunafanya quarter report, hatufanyi annual report ya timu. Huwa tunafanya quarter report. Quarter report mnaanza labda mnagawa msimu kwa kota nne, kwa kota tatu, miezi mitatu, miezi mitatu, miezi mitatu, miezi mitatu. Kwa hiyo maana yake unapata ripoti ya kota ya kwanza, kota ya pili. Unajua kuna mchezaji anaweza akawa anacheza vibaya kwenye kota, umeangalia mechi 5 za mwisho, lakini mechi 25 ndio best performer.
Yeah.
Ukiwa hujui mpira utamkata huyu mchezaji kwa sababu ya mechi 5.
Yeah. Tano za mwisho.
Unaona vizuri, kumbe huyu mtu amekupa robo tatu sijui ya kota msimu mzima kwenye 100%. Unaelewa sio? Au ukamchukua mchezaji ameanza akaja akaflop, kocha akasema hafai, na nyinyi uongozi mko na lakini ulikuwa unafanya analysis yako kwa kota, ni rahisi kujua timu grafu yake inavyokwenda. Yaani unakuwa unajua kwa mfano Ambangile ameanza hapa, kama alikuwa anakimbia kilomita 10 uwanjani, kwa nini ameshuka mpaka 6? Kwa hiyo unaangalia grafu yake. Kuna wachezaji grafu yao inakuwa hivi, kuna wengine na hivi ina drop tu. Sasa ukiwa ufuatilii, mtu anaanza akiwa na grafu yake inasoma 10.1, baada ya hapo anaanza ku drop, msimu unaisha ana 6.1.
No.
Unagundua kumbe grafu yake kwa mchezaji inashuka. Kwa hiyo kwenye hiyo analysis anaifanya anaigawa.
Okay.
Ila nikwambie babu, msimu huu unaokuja huu, la, la. Mimi Yanga ya msimu huu nilikuwa naiogopa, ila ya msimu ujao mimi mwenyewe ningekuwa ndo mtu timu pinzani nisingetaka kucheza nayo.
Watakwambia bora unawatisha sana.
Eh?
Watakwambia unawatisha sana.
Ah, hatari babu, hatari. Graph inapanda. Yaani mimi timu nimeiangalia safari hii inaokuja inaweza ikacheza fainali kaka ya Afrika.
Eh?
Eh, nakwambia babu kabisa.
Sema kweli, yani ujue mkiboresha ujue kwa sababu yani hata msimu uliotoka kuisha it was very close, very close kucheza nusu finali. Yani mi kwangu mimi wanaangaliaga maboresho. Unajua kuna usajili ambao unafanyika, mchezaji akiwa likizo anaangalia hivi hata kwenye page ya club anaona msimu ujao shughuli ninayo.
Eh, wewe unakaa ndo namba fulani, namba labda namba 7 ya timu. Hivi kwa mfano nikuulize swali. Wewe ndo Rodrigo, uko zako Madrid pale. Jana umelala umeamka unaona Kylian Mbappe.
Anaanza mazoezi hapo hapo, siendi hata likizo.
Babu jaza mazoezi.
Siendi likizo mazoezi, nachukua train ya Dubai. Twende tukaanze mazoezi.
Unaanza yani mazoezi hapo hapo babu. Ndio inavyotakiwa sasa hivi.
Na mimi ndo nafikiri ndo msingi mkubwa wa kuboresha timu. Sio nasajili mchezaji, mtu anamwangalia hivi afa anasema ah, ngoja kwa niendelee kulala, nitacheza tu. Anatakiwa usajili mtu afu mtu akiangalia hivi anasema tatizo jipya hilo lishakuja kwenye timu.
Hizo jipya eh.
Ngoja kwanza ni
Unaongeza wewe Madrid pale kuna mchezaji mnampendaga anaitwaga Vasquez, sio Vasquez anaitwa mchezaji. Yule mchezaji yule akiangalia Madrid ya sasa hivi, hata ukimwambia ashike jezi apange hawezi kujiweka.
Ajiweke wapi sasa?
Eh, hawezi kujipa.
Hata mpaka
Huwezi mwana jipange, hawezi kujipanga wewe.
Mpaka umie mtu sasa unajipanga vipi sasa? Kocha anakufuata chochote anakwambia sikiliza basi. Panga first na wewe jiweke.
Eh, huwezi kujipanga bwana. Basi sisi msimu unajitahidi sana.
Yeah.
Tunaboresha timu. Unajua nasoma comment hapa za mashabiki bwana wa Simba. Wanaona kama mimi nawatania yani. Wanaona kama mimi nawatania. Mwakani mimi nakwambia George, yani kwa timu ambayo inatengenezwa. Mimi nasubiri kuona usajili wa kwanza watakofanya Simba. Wa kwanza tunaniambiaga mimi hawa timu yao ishakuwa mbovu. Wakiangalia mechi ya Simba na Yanga mpaka dakika ya 70 wakibakia uwanjani watakuwa wanaume. Mimi nakwambia mwakani
Kaka watu wanarekodi ujue shauri yako.
na mimi George sina sikutani, mimi najua mpira George, nakwambia ukweli. Timu ambayo engineer anakwenda kuidevelop mwakani, Simba wakija na hizi stori zao, sijui tumempiku Yanga, tumechukua mchezaji wao, babu, wataangalia dabi dakika 70 wanaenda nyumbani, hawatamaliza, hawatamaliza dakika ya 70 tu hao, Mbagala sijui Kimara sijui wapi, dakika ya 70 hatari babu, wewe utakuja kuona babu, hatari.
Yangu macho.
Sisi tuna watu bwana.
Hata subiri usajili, si kazi yetu kuangalia, maana ujue pia nao usajili
Vipi jamani? Ah, weka saa, njoo njoo njoo.
unajua ukifanyika mtu anaweza kuambia hey, huyu vipi? Ah, ndugu yangu sasa mimi nina access ya kuangalia ligi ya wapi ya Cape Verde huko au wapi.
Ah, weka vizuri basi. Eh,
Ndio maana uende nyumbani wewe.
bana, ngoja nikuonyeshe George huyu mtu. Umeona Vanessa?
Ndio maana uende nyumbani.
Eh?
Kwanza umeona hata wimbo ambao anasikiliza ndugu yangu, wewe huwezi kusikiliza huo.
Eh.
Lie about us.
Lie about us, eh.
Watoto 2000 wa juzi.
Umeona Vanessa? Eh?
She, nenda nyumbani.
Hapa nampa kodi hata mkeo hapa. Ukisikia mwanaume anakwambia kazi nyingi sana ofisini, hamna kazi usiku, hamna kazi.
Wewe ni mshenzi kweli.
Hamna kazi.
Yaani ukisikia mmeo anakwambia yaani kazi nyingi sana sio, hamna kazi, ni uongo.
Salama umesikia? Hivi wewe unajua
Uongo, usiku hamna kazi. Yaani
Yaani kazi yenyewe ndo hizi.
hivi unajua tumekaa hapa.
Yaani kazi za sisi zinatuchelewesha usiku wanaume kazini, kazi ndo hizi.
Hivi unajua tunasubiri umalize live yako na sisi twende majumbani kwetu.
Eh? Hizi ndo kazi zinachelewesha wanaume kurudi majumbani hizi.
we saa 2 asubuhi, saa 3,
Anatuchelewesha na live yake.
Eh?
saa 2 asubuhi, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa maliza tu kazi mpaka usiku.
Eh. Eh. Unajifanya uko bize. Eh, bwana wewe ndugu yangu Crown hajakupitia wewe.
Ah, sasa kama wewe ulivyosema sasa utoe kodi, mimi sitaki kutoa kodi hiyo sizungumzi.
Ah, kwa maana yake wamekufuata lakini hamjakubaliana.
Ah, sijui. Sijui.
Eh?
Sijui hilo mimi.
Bwana,
Unataka upate Fabrizio Romano hapa sikupi.
bwana, sasa hivi ndugu yangu inabidi upige sana hela yani.
Saizi
Yaani hapo kama Wasafi hapo ukitaka kumvuruga Diamond, kuna siku unaingia tu kwenye ringtone unaweka nyimbo tu, wewe mwana nini mwana, ile nyimbo ya Alikiba moja unaweka pale kwenye kipindi.
usinifundishe.
Ukitaka kupiga hela saizi wewe kwenye show siku moja hapo unaingia hapo unaweka hiyo nyimbo hiyo ya Alikiba pale. Nini mwana nini mwana.
Sasa si nitafukuzwa kazi ndugu yangu.
Sasa yuko kazi, una sababu ya kufukuzwa kazi si nyimbo ya Alikiba, si unaamkia Crown asubuhi mapema tu asubuhi.
Ah, sasa ukiamkia wakati umewafuata inakuwa noma, inatakiwa wakufuate.
Nataka kufuata.
Eh.
Haina shida bwana. Mwanangu wewe nikwambie kitu wewe kaa hapo kidogo.
Mm.
Wakija watu wana hela toka piga piga hela. Ndio maisha yetu ya waandishi.
Mm. Sasa utafanyaje? Huwezi afu kukaa on top kwa muda mrefu.
Eh, yani kama unavyoona wachezaji vile.
Mm.
Eh, George, mimi nikwambie kitu.
Sema kama wamenifuata hawajanifuata sijui. Kwa hiyo sikupi story mwanangu. Mm.
Wewe umefatwa, mimi najua kila kitu. Mimi deal za Crown nazijua zote.
Hamna alinifuata mwanangu.
Ah, George Ambangile bwana.
Yes, labda pengine wanajua siwezi labda kuondoka kwa muda huu.
Ah, subutu. We sema tu umejifanya kama eh. Yo!
Wewe pale unajua ujue cheti cha uandamizi nishakipata tayari mwanangu.
Au siku tu eh?
Mm.
Siku na unakutana na Diamond ifaka umesahau hivi. Unaambia yo! Ah, boss sorry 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 bwana, sorry boss. Kumbe kwa waandishi bwana ni nzuri sana. Mimi nikwambie competition za media hizi.
Mm.
Sisi watoto wa kimaskini ndo tunazitaka hizi. Ndio nzuri sana hizi.
Ya kweli.
Mm.
Afu media zinaongezeka ujue.
Mwanangu tuwape watu leo exclusive ujue. Mimi nilikuwa tufanye kazi na wewe Wasafi ujue. Ilikuwa mwaka jana ilikuwa eh?
Mwaka jana juzi.
Mwaka juzi eh?
Mwaka jana bwana.
Ah, mwaka juzi Manyasi ilikuwa Yanga mwaka juzi before sijakuja Yanga.
Mwaka juzi kidogo tu mangu tufanye kazi Wasafi.
Eh. Eh, nilishachukua hadi hela ya Diamond.
Nilitamani ujue ile. Ukasema yes.
Ilikuwa hela nyingi. Ilikuwa hela nyingi. Kwa hiyo nimerudi nyumbani kwenye kochi nimekaa. Azam napataka kibunda kile kizito Wasafi wewe.
Ah,
Alafu yule mtu mmoja anaitwa nani yule jamaa yule wa kipindi vyake vya kusimulia vile sijui jemedari wa Simba. Mwaka nani yule bwana anaitwa yule?
Jamani, jamani.
Nani? Jamale yule. Jamale anapiga tu simu usiku hivi. Hali vipi mkataba wetu ulishie mkataba huo.
Mm.
Alafu Jamali ana shoti akiona au mjibu anaunga conference na Diamond.
Eh, eh, eh.
Simba, Simba, mwambie kijana awe na uhakika huo, asiwe na wasiwasi. Basi Diamond anaongea maneno machache tu. Ali vipi unafeli Ali? Njoo tuamshe, njoo tuamshe. Eh bwana, ni siwezi kusahau. Sema ili
Nilishapanga mpaka ratiba, nikasema hapa Jumatatu nitakuwa naingia na Ali, Jumatatu, Ijumaa. Kwa hiyo kwenye preview Ijumaa niko naye, alafu kwa baada ya mechi Jumatatu niko naye. Yaani tayari nishaandaa kabisa. Je?
Mwanangu tungeweka historia hapa. Baki kidogo tu yani. Nikarudishaga hela ile.
Ah,
Karudishaga hela bwana. Ilikuwa ni yani watu wengi hawajui yani.
hawajui. Hawajui tumewaambia yani. Ilikuwa kidogo tu mwanangu tufanye kazi pamoja Wasafi.
Shachukua hela ya Diamond kabisa mzee. Na mkataba sha. Alafu ukitaka kujua nilikuwa na masharti sharti mengi. Nilikuwa kila Diamond akiniita nasingizia hiki, naongeza hiki kwenye mkataba, naongeza sharti hili.
Alafu unaona masharti yote yanakubaliwa sasa.
Anakubali tu babu.
Ukaona da hapa sipindui.
Nikaona Diamond kaamua niende Wasafi wewe. Sema Wasafi. Wasafi kama nikitoka Yanga bado ikibakia nitakuja kufanya kazi Wasafi.
Wasafi itakuwepo tu.
Nitakuja kufanya kazi Wasafi. Nitafanya kazi kipindi cha asubuhi cha kina nani wale, kwa sababu mimi
Wa- Kina nani?
siasa naweza kuchambua eh?
Wewe ungeenda kufanya kipindi cha kina Edo na Oscar Baba Levo.
Ah, kipindi kizito kweli kile rafiki yangu.
Asa kile ujue pia laini laini ujue.
Hivi line wapi wewe? Baba Levo anachambua TRA, anachambua bandari, Baba Levo anachambua wanyama, Baba Levo anachambua si mgogoro wa treni, anachambua mradi. Baba Levo kajua vitu vyote hivyo.
Na bado kuna segment ya michezo atachambua vile.
Yaani babu mimi kuna siku moja nimetumia message Baba Levo, leo nimesikiza kipindi chenu hichi. Umeanza story ya kwanza ulikuwa ni mradi wa treni za umeme ukachambua.
Eh?
Ikaja story ya bandari ukaingia. Ikaja story za jamii, siku kuna tukio gani ukachambua.
Ikaja si babu Baba Levo kwenye michezo akapita nayo, kwenye mziki kapita nayo. Nika Baba Levo tuache.
Huwezi kujua kila kitu aise.
Ah, babu. Mimi nakwambia siku jaribuni Baba Levo mwekeni kwa Dida pale muone.
Hata
Yaani siku pale Wasafi mkitaka mchanganye watu, badilisheni watangazaji. Baba Levo au mleteni kipindi kile asubuhi. Kuna mtu mmoja ana akili kweli, mtatanaje asubuhi jamaa asubuhi mdogo mdogo mwembamba hivi.
William.
Anaitwa nani?
Charles William.
Charles William, ule mtu ni hatari babu.
Ana akili yule.
Mimi nakwambia mimi asubuhi nikiamka, mfano kuja kazini, lazima nisikilize. Yule jamaa haba akigusia mjadala fulani, sio vita ya Ukraine huko, anakupa na information zote, Ukraine iko hivi, iko hivi, iko hivi. Ukija sio mradi wa umeme anakuibulia, sijui kuna sheria hii, sheria imevunjwa. Sasa Baba Levo, hey, Baba Levo unakuja mradi wa umeme wa treni ya umeme, anaanza kukwambia huu mradi utapitia, yani anaanza kuchambua njia ambayo hajawahi kwenda. Akaja bandari, akachambua bandari, mradi wa bandari. Hata kama kuna issue jela, mtu kafungwa jela, anakupa experience ya jela.
Na yoyote anakwambia kama hilo tukio mimi lishawahi kunitokea, wewe kila tukio.
Ule udiwani wake ule sasa, ule udiwani ule una reference za kila aina ya tukio la siasa. Anakwambia mimi nilipokuwa diwani, mimi nilipokuwa diwani kule, anakupa vitu babu. Ah, Balevo simtaki. Ah, yule mtu kiboko babu.
Ah,
Bwana ndugu yangu fresh bwana, sasa hivi saa 4 na dakika 28.
fresh. Eh.
Acha tukapumzike. Nimshawishi Vanessa hapa afunge ofisi.
Eh, kabisa yeye alikuwa anakuambia anasubiri umalize live yako.
Ana lolote.
Baba yetu is
Ana lolote. Sasa hivi umeona nyimbo aliyoniwekea sasa hivi?
Ah, all my life.
Huyu mwanamke anashindwa kuniambia tu ananipenda wa Kiswahili. Anatumia nyimbo.
Ah, sasa tumekataza mapenzi kazini.
Eh?
Tumekataza mapenzi kazini.
Ah, hizi sheria nyingine za kazini bwana sio za. Unajua hivi kwa mfano George, wewe unaamka kazini kweli unaamka asubuhi Vanessa, ndio?
Yaani umeanza topic nyingine tena.
Saa 12 umeoga umekuja kazini. Unashinda mpaka saa 11 jioni. Usipotoa mke kazini unamtoa mke wapi? Au wewe mume usipomtoa unamtoa mume wapi? Siku zako ni masaa karibia 9 ya siku unayatumia kazini.
Kwa bahati mbaya
Alafu mume ukamtoa wapi? Labda sasa ndo ukitoka hapo muda wa usiku unaenda baa, kutana na mtu baa
Si weekend ukiona toka.
weekend.
Ah, weekend yenyewe una mpira.
Baa kuna mtu kaniambia hivi kwa nini hivi hivi kwa nini Doto Magari hapati show na yeye kwenye kipindi cha redio? Yaani kama Crown hivyo amchukue Doto Magari.
Sijui kwa nini aisee. Yaani sijui.
Yaani mimi kuna watu huwa na enjoy tu kuwasikiliza kama ule jamaa.
Jamaa zungumza yule utasema amemeza speaker.
Eh bwana, Doto Magari. Ah, yule mtu kiboko, mtu bingwa. Unajua jamaa nikwambie talent yake ni ipi George? Fuatilia. Wewe unaangalia juu juu, wewe siku ingia YouTube, angalia zile interview zake Doto Magari. Mwandishi akimtupia swali anajibu lake kabla hajafikiria. Yaani anaulizwa Doto Magari bana, ndege imetua, ndege mpya. Ndege ya Samia, hiyo ndege tayari anayo story yake.
Fikiria ni kwamba anapeleka tu.
Eh.
Ah,
Bwana ndugu yangu bwana, usiku mwema. Tumezungumza vitu vingi vya mpira hapa.
eh.
Kama una swala la mwisho la mpira niulize.
Ah, tayari mimi nimemaliza ndugu yangu.
Maliza.
Mm.
Bwana Manchester msimu ujao tunaibuka.
Ah, bana we. Mi tayari unaambiwa kitu ambacho hakikuumizi ni kile ambacho hauna matumaini nacho. Kwa hiyo mi kwanza nilishatoa matumaini kwanza.
Ile timu bana
Timu ile hili tu.
ile timu imeniumiza sana ndugu yangu, mpaka nimeamua kuachana nayo
Tayari una Yanga wanakupa raha bana.
na Yanga ndugu yangu. Yaani sasa hivi hata nikiwa na mwanamke akiwa ananiacha, nikikumbuka Yanga namuona mwanamke ndo kapoteza, hana akili.
Eh.
Sasa unamwachaje mtu mwenye furaha?
Pala.
Sababu la kumwacha mtu aumie. Sababu hata mimi siumii. Unaniacha leo, kesho Yanga anashinda. Sasa hapo naumia nini hapo? Unajua raha ya mahusiano uache uumie. Sasa unaniacha leo, kesho Yanga anashinda. Nafurahi tena. Hapa. Tunashia. Oa.